Msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Wewe ndiye Mungu unayetupigania. Wewe ndiye Mungu unayetuwezesha. Wewe ndiye Mungu unayetusaidia. Hata sasa wewe ni Ebeneza. Baba, mkono wako umetushikilia, mkono wako umetushikilia, mkono wako umetushikilia. Hata sasa umetusaidia, hata sasa umetusaidia, hata sasa umetusaidia. Mkono wako umetushikilia. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Baba wa milele, wewe ni mfalme wa amani. Tuna kila sababu ya kulitukuza jina lako. Tunainua sifa zako mahali hapa, tunainua sifa zako mahali hapa. Hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza. Kwenye maisha yangu wewe ni Ebeneza. Ni nani aliye kama wewe? Unastahili, unastahili peke yako, peke yako, peke yako. Umezungukwa na sifa, umezungukwa na utukufu, umezungukwa na uweza, umezungukwa na huruma na rehema. Ni wewe tu peke yako, ni wewe tu peke yako, ni wewe tu peke yako. Unastahili Bwana. Hakuna kulinganishwa na wewe, hakuna kufananishwa na wewe. Wewe ndiye unayetusaidia, wewe ndiye unayetusaidia, wewe ndiye unayetusaidia, wewe ndiye unayetusaidia, sio kwa nguvu wala kwa uweza. Baba, ni kwa Roho yako. Baba, ni kwa neema yako. Kuna mkono wako unaotubeba, kuna mkono wako unaotubeba. Tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Wewe ni Mungu katika maisha yetu. Tuko mbele za uso wako, tunakurudishia shukurani. Baba, tunainua mioyo yetu mbele zako. Ni nani wa kufananishwa na wewe? Uaminifu wako kizazi hata kizazi. Unatupa neema ya kuamka na kuiona siku nyingine tena. Wewe ni Mungu unayetupa kushinda na zaidi ya kushinda. Ni Mungu unayetupa kuvuka katika majaribu tunayokutana nayo. Wewe ndiye Mungu unayetuvusha. Hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe. Baba, tunakupa heshima. Umejaa sifa na utukufu, umejaa uweza. Hakuna kulinganishwa na wewe, hakuna kufananishwa na wewe. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako. Mshukuru tu, mshukuru tu. Kuna mahali Mungu ametuvusha, kuna mahali Mungu ametuvusha, kuna mahali Mungu ametutoa kwa sababu ya fadhili zake. Kuna mahali Mungu ametubeba, kuna mahali Mungu ametushikilia. Sio kwa nguvu zetu wala uweza, ni mkono tu wa Mungu umetubeba, ni mkono wa Mungu umetubeba. Karadobo shantalamando rika shantariandarabosa rapaparina mando, tunalitukuza jina lako Baba. Ni nani aliye kama wewe? Baba, ni nani aliye kama wewe? Umejaa rehema na neema, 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 umejaa rehema na neema. Hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza. E Mungu, katika jina la Yesu, tuseme nini mbele zako? Tunanyenyekea, tunanyenyekea. Unastahili. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna kufananishwa na wewe. Umetenda mema mengi kwenye maisha yetu, hatuwezi kueleza, hatuwezi kueleza.
Bali tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba, tunakushukuru. Hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali umetusaidia, umetushika kwa mkono wa kuume wa haki yako Baba. Rikamandosh Petro alikuwa anazama, akakuita akasema, Yesu niokoe, ukamshika kwa mkono wako. Kuna mahali tumevuka ni kwa sababu umetushikilia. Kuna mahali tumevuka ni kwa sababu uko pamoja nasi. Kuna mahali tunavuka ni kwa sababu uko upande wetu. Kuna mahali tunavuka ni kwa sababu unatuwazia mema. Kuna mahali tunavuka si kwa sababu ya nguvu zetu wala akili zetu, ni kwa sababu kuna mkono wako umetushikilia. Baba, umeivusha familia zetu, umezivusha familia zetu. Uinuliwe, uinuliwe. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani wa kufananishwa na wewe? Hata sasa umetusaidia, hata sasa wewe ni Ebeneza. Kwenye maisha yangu nimekuona, siwezi kukulinganisha. Wewe ni Mungu, ninatetemeka mbele zako. Wewe ni Mungu, ninabondeka mbele zako. Wewe ni Mungu, ninanyenyekea mbele zako. Wewe ni Mungu, haufananishwi, haufananishwi, haufananishwi. Yawe, ninakutukuza, ninakuadhimisha, ninakuadhimisha. Wewe ni wa thamani kwenye maisha yangu. Wewe ni Mungu anaye sirini. Hakika unastahili, hakika unastahili, hakika unastahili. Siwezi kulalamika mbele zako, siwezi kunung'unika mbele zako. Hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa unatengeneza njia, hata sasa unatengeneza njia, hata sasa unatengeneza njia. Ninakutukuza, ninakuadhimisha Adonai. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako unastahili. Tuko mbele za uso wako, ni rehema zako zimetubeba, ni huruma zako kwamba hatuangamii. Baba, laiti ungelihesabu maovu, ni nani ambaye angesimama mbele za uso wako? Baba, ni rehema zako zimetushikilia, ni rehema zako zimetushikilia, ni rehema zako zimetushikilia. Oh, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Alfa na Omega, haufananishi na chochote, haulinganishi na chochote. Aramandara ribo lerish mantariraba raposh katerina mando repopopopo ripama shantarararara reremosa. Tuko mbele za uso wako Baba. Mama huyu yuko mbele za uso wako Baba, huyu yuko mbele za uso wako. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru kwa sababu ya fadhili zako, kwa sababu ya rehema zako, kwa sababu ya upendo wako kwenye maisha yetu. Tukurudishie nini Bwana? Tukurudishie nini Bwana? Asante kwa ulinzi wako, asante kwa neema na kibali. Tunakushukuru, tunakutukuza. Hata sasa umetusaidia, hata sasa umetushikilia. Wewe ndiye unayetuwezesha, wewe ndiye unayetupigania, wewe ndiye unayetutetea. Hata sasa umetusaidia, hata sasa umetuwezesha, hata sasa umetuwezesha, mkono wako umetushikilia. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ni siku ya Jumanne. Tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya kutupa neema ya kuweza kusimama mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hana chochote cha kujivunia mbele za Mungu. Tuko mbele zake ni kwa sababu Ni yeye ndiye ambaye ametushikilia kwenye mikono yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaweza kuomba na kuomba na kuomba, lakini fadhili za Mungu ni za milele kwenye maisha yetu. Kila asubuhi tunapoamka ni fadhili za Mungu zinatubeba. Haleluya. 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 Sisi sio zaidi ya wale ambao wako nyumbani. Tumefika hapa ni kwa neema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu huketi juu ya sifa za watu wake. Bwana asifiwe. Pindi unapotambua ukuu wa Mungu, unaweza ukabadilisha asilimia 60 ya maombi yako ukahamisha kwenye shukurani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila kukicha kuna namna ambavyo Mungu anaoperate tusivyojua, lakini anatuwazia mema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu naomba tukae. Leo kuna hili somo nataka tuliangalie kwa dakika 2, alafu tuingie kuomba. Haleluya. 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 Biblia inasema Mungu huketi juu ya sifa za watu wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati natafakari hili neno, tunapomsifu Mungu, Mungu huwa anakaa juu ya sifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini nikapata tafsiri nyingine ya hili neno kwamba tunaweza tukamsifu Mungu na anapenda tumsifu. Haleluya. Haleluya. Anapenda tumsifu. Lakini anaposema Mungu hukaa juu ya sifa za watu wake, nikaenda in deep zaidi, nikaangalia mfano wa mtu kama Ibrahimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye alibarikiwa na mpaka leo huwa tunamwita Mungu Mungu wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaweza tukamwita Mungu Mungu wa Ibrahimu, pia tunaweza tukamwita Mungu Mungu wa glory. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa nani kaka? Tunaweza tukamwita Mungu kwa jina lako. Bwana asifiwe. Sasa pindi ambapo Mungu anakubariki na zile baraka zinakuwa halisi kwenye maisha yako, wale watu wanaotuzunguka pindi wanapoona zile baraka za Mungu kwenye maisha yetu, huwa wanamtukuza Mungu kwa ajili ya zile baraka tulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu asiyekujua, pindi ambapo utaanza kufanikiwa, pindi ambapo ataona baraka kwenye maisha yako, ataanza kukusifu kwa sababu ya zile baraka. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa wale wanaokujua kwamba umeokoka na ni mtu ambaye unampenda Mungu, ni mtu ambaye una bidii kwenye mambo ya Mungu, pindi ambapo Mungu atakuinua, watamtukuza Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uhakika ukiongeza duka la pili na la tatu, au ukapandishwa cheo pale kazini, watu watamtukuza Mungu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tafsiri nyingine ya hilo neno kwamba Mungu anakaa juu ya sifa za watu wake. Haleluya. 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 Kupitia kubarikiwa kwako na Mungu, kuna sifa ambazo Mungu huwa anazipokea tofauti na zile ambazo tunazitaja. Kama hapa tunapokuwa tumekusanyika, huwa tunamsifu Mungu kwa yale matendo makuu aliyotenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini leo Mungu akimuinua mchungaji, akambariki, akamwongezea upako, alafu akamwongezea mafanikio kwenye eneo lake la kiuchumi, watu watamtukuza Mungu kwa ajili yake. Watasema Mungu wa fulani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Ninatamani Mungu akuinue wale watu ambao wanakuzunguka, watakapoona ile hali ya kuinuka kwako, wamsifu Mungu kupitia kuinuka kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna sifa za aina hizo. Wapagani wanaweza wakamsifu Mungu, japokuwa hawawezi wakamsifu Mungu, ila wanaweza wakamsifu Mungu kupitia mimi na wewe. Biblia inasema mimi na wewe ni barua inayosomeka. Kule tunakokaa, yale mazingira yanayotuzunguka, mimi na wewe ni barua. Kwa hiyo hivyo unavyovaa, jinsi unavyotembea, jinsi unavyoishi, unasomeka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pindi unaposema umeokoka, watu wanataka kumuona Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kati ya vitu ambavyo mimi huwa ninakataa sana kwenye maisha yangu ni umaskini. Haleluya. Sipendi umaskini, kwa sababu ukiwa maskini ni ngumu hata kwenda kumshuhudia mtu ukamwambia Yesu anakupenda, akashawishika kwa yale maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamfuata mtu mwenye gari alafu wewe huna hata baiskeli, ukaenda ukamwambia Yesu anakupenda, atakwambia huyo Yesu akikuangalia kwanza juu mpaka chini, anaweza akaondoka akakuacha. Lakini Mungu akubariki kiasi kwamba mtu ukienda ukamwambia habari za Yesu Kristo, lazima hata kwa kuona tu yale maendeleo ulionayo atavutiwa na huyo Mungu bila kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Babeli, baada ya wale vijana watatu kurushwa kwenye ule moto alafu wakatoka bila kuungua, Biblia inasema wala hata kumtangaza Mungu. Mfalme akasema Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ndiye Mungu atakayeabudiwa kwenye hili taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo we talk much, lakini watu wanapenda kuona madhihirisho. Bwana Yesu asifiwe. Nitagusia kwenye eneo la karama na vipawa ambavyo Mungu ameachilia kwa wale watu wote waliokoka. Anasema ishara hizi zitaambatana na wale waaminio. Anasema kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono, watapokea uponyaji. Wakati Yesu alipoambia wanafunzi, nendeni Yerusalemu msiondoke mpaka mtakapopokea hiyo nguvu, ndipo muende. Ile nguvu haikuwa, wakati iliposhuka, haikuwa tu kwa ajili ya wao kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha ziada ambacho walikipokea. Japokuwa wale wanafunzi, asilimia kubwa ya wale wanafunzi, maana walipopita kwenye ule mlango uitwao mlango mzuri, wakamkuta yule mtu alikuwa anaomba hela. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini wakawa hawana hela. Wakamwambia hatuna chochote, lakini kile tulichonacho ndicho hichi tunakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unaweza ukawa sio mtu ambaye uko juu sana kwenye eneo la kiuchumi, lakini kupitia karama na vipawa ambavyo Mungu ameviweka ndani yako, unapoanza kuvitumia vinamdhihirisha Mungu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale mtaani ikitokea mgonjwa anaumwa, wanasema kuna dada Glory yuko pale, hebu tumwite. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hizi karama za kiroho. Biblia inasema akatoa vipawa na karama akawapa wanadamu. Kanisa au mwili wa Kristo, kwa wale wote ambao wameokoka, kila mmoja kuna kitu cha pekee ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Mimi pindi nilipookoka nilianza kutafuta kudhihirisha zile karama ambazo Mungu alikuwa ameweka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikitokea umemwombea mtu ambaye ni kipofu au kiziwi akaona, watu watakutafuta kwa ajili ya matatizo yao, kwa ajili ya Mungu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shika hii pointi. Karama ulionayo pindi inapodhihirika ikaanza kufanya kazi, pia Ni kitu ambacho kinaweza kikamletea Mungu sifa. Haleluya. Kinaweza kikamtambulisha Mungu mbele ya watu ulionao. Bwana asifiwe. Ninamuomba Mungu kwa kila aliyeokoka, Mungu aanze kudhihirisha yale matendo makuu ambayo aliahidi kwenye neno lake, kiasi kwamba ukipita mbele ya watu, Bwana asifiwe, ukipita pale hospitalini kwa ajili ya kwenda kumwombea ndugu yako, wale ambao wamezunguka kwenye zile wodi watakapoona umeombea mtu pale akapona, Bwana asifiwe, watakuita, hawatakuacha uondoke. Watakuita kwa sababu una kitu ambacho unacho ndani yako ambacho kinawafaa wao. Bwana asifiwe. Mungu aanze kudhihirisha vipawa na karama ambazo ameweka ndani yako. Unayo mamlaka, Bwana Yesu asifiwe, ya kuweka mkono juu ya mgonjwa yeyote akapokea uponyaji. Haleluya. Nataka nikuaminishe hilo. Kama hujawahi kujaribu, unaweza ukajaribu. Nasema kuna mamlaka ya ajabu ambayo iko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza akapokea sifa pia kwenye eneo la hizi karama ambazo zinarahisisha utendaji kazi wa mbinguni. Nataka nikwambie hivi, 75% ya huduma ya Yesu Kristo hakupata watu wengi kwa sababu ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nimefuatilia sana vitabu vya Injili. 75% ya watu waliokuwa nao ni watu ambao walikuwa wanamfuata kutokana na matendo ya miujiza aliyokuwa anayatenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ile mikate mitano na samaki wawili ikalisha watu 5,000. Biblia inasema wakaja tena wakamfuata kesho yake kwa sababu ya ule muujiza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu walikuwa wanamfuata kwa sababu alikuwa anaponya, alikuwa anafungua. Kuna watu wako wanahubiri, tunakutana nao. Bwana asifiwe. Sasa hii mitaa ya hapa mjini huwa nasikia watu wanahubiri. Bwana asifiwe. Lakini unaweza ukaenda mahali mtu hajaokoka alafu ukaanza kumuelezea mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia Yesu anakupenda okoka, haina kwa ukipata neema ya kuwa na roho ya ufunuo alafu ukaenda ukamweleza mtu mambo yake alafu ukamwambia kesho njoo kanisani, lazima atakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ya ufalme inarahisishwa pia na karama ambazo ndani yake zinampa Mungu sifa na utukufu. Bwana asifiwe. Na kuombea Mungu akuinue wale majirani wanaokuzunguka, watakapoona kuinuka kwako waje kwa Mungu bila kuwalazimisha. Bwana asifiwe. Kwa nini wengi wanaenda kwa waganga? Wanadamu wana tabia ya kwenda mahali ambako kuna vitu ambavyo vinaonekana. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Wengi wanatafuta vitu vinavyoonekana, lakini leo tutakwenda mbele za Bwana, tutamwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mahali ambako ulishawahi kuanguka, kama ni kihuduma, kama ni kiuchumi, tunataka kupitia vitu ambavyo tunavyo vinavyoonekana vimtambulishe Mungu. Haleluya. Haleluya. Kupitia vitu ambavyo Mungu ametupa vimtambulishe Mungu. Bwana asifiwe. Tutakwenda kuomba. Biblia inasema kunalo tumaini kwa mti kwamba ukikatwa utachipuka tena. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa una karama na ulikuwa una kipawa ambacho sasa hivi kimezimwa na adui, Mungu anaweza akakiinua tena kwa ajili ya kumletea utukufu. Haleluya. Anaketi juu ya sifa zake. Kwa hiyo pindi unapoongezeka kiroho, kiuchumi, kihuduma, Mungu anapokea sifa. Haleluya. Hebu simama tu juu kwa miguu yako. Unaweza kuomba maombi ya dakika 2 lakini yakabadilisha kabisa maisha yako. Hebu twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante tena Bwana kwa ajili ya neno lako. Wewe ni Mungu unayeketi juu ya sifa za watu wako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Ee Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba neema. Oh, katika damu ya mwana kondoo kuna kuinuka tena. Kwa mwenye haki anaweza akaanguka mara 7, lakini akainuka tena katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hebu ombea eneo lako La kiuchumi, eneo lako la kiroho, eneo lako la kihuduma, kwamba Mungu akuinue tena, Mungu akusimamishe tena katika jina la Yesu Kristo. Sisi ni barua. Kuna vitu ambavyo watu wanaangalia kwenye maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema, ninaomba neema, ninaomba neema, kama jinsi ambavyo watu walimwacha Ayubu wakaanza kumkejeli Mungu aliye naye, lakini pindi ulipomwinua Baba, wakakutukuza wewe, wakakutukuza wewe. Ninaomba kuinuka kwa watumishi wako, kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa. Ninaomba ufanye jambo ambalo litakutambulisha wewe katikati ya wale wanaowazunguka, katika jina la Yesu Kristo. Inua tena hiyo biashara, inua tena hizo karama na vipawa katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo. Hebu mshangilie Bwana kwa mikono yako.
Amen.
Haleluya, haleluya. Shangilie Bwana, ni kwa wema wake Yesu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mafanikio yako yanamtambulisha Mungu. Haleluya.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe. Haleluya.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
Hey.
hakuna Mungu kama wewe. Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe.
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndiwe, wewe ndiwe unayetuwezesha hata sasa umetusaidia. Mkono wako umetushikilia. Wewe ndiwe unayetuwezesha hata sasa, hata sasa umetusaidia. Mkono wako, mkono wako Bwana. Ee Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna Mungu kama Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu,
Haleluya. Tukae mbele za Bwana. Haleluya. Tunaendelea na somo letu juu ya Kanuni za uchumi wa ufalme wa mbinguni. Lakini tukaangalia uhusiano wa kifamilia, familia zetu za hapa duniani na katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Tuliona ukiokoka umeingia kwenye ukoo mwingine. Bwana asifiwe. Anasema bali ninyi ni uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu. Bwana asifiwe. Hatupo tena kwenye koo zetu, na jana tulijitenga. Bwana asifiwe. Lakini tulipoondoka, si tulirudi nyumbani, ukawakuta wale wale wanadamu wanakutolea macho, akina anti. Wakati tulipita pitisha mapanga, maana Yesu anasema sikuja kuleta ndugu ndugu hapa, nilikuja kuleta upanga. Luka 12:51 mpaka 53 anasema nilikuja kutenganisha baba mama, mama mkwe kule. Alafu naangalia kwenye message nilikuwa nahitaji shilingi kadhaa. Je, ni kweli tusiwe na ushirikiano na familia zetu? Ina maana Yesu alikuwa hana cha ndugu wala cha kaka wala cha nani. Nilikuwa nikisoma vile tukiingia katika ulimwengu wa roho tunatakiwa tufanye nini kujitenga na kinachoendelea kwenye familia zetu. Maana wengi wamekamatwa na familia zao, wamekamatwa na roho za kifamilia kwa kujipeleka peleka tu kwamba watanielewaje. Lazima ifike mahali uwe na msimamo. Na nikakuelezea jinsi Yesu alivyokuwa na msimamo kwenye mambo ya misiba, kwenye mambo ya harusi, kwenye harusi alikwenda, si ndio? Kwenye misiba watu walimwaga, tunataka kwenda msibani, akasema waache wafu wazike wafu wao. Lakini leo hebu turudi side B, maana ningeanzisha dini yangu, nakwambia watu wangenifuata. Misibani hatuendi, kwenye harusi achana nao. Wewe mwanamke tuna nini mimi na wewe? Letea mambo ya. Lakini tukirudi tena side B, tunamwangalia Yesu kwa sura nyingine kwenye familia zetu. Tunawajibikaje kwenye familia zetu kama jinsi Yesu alivyowajibika. Bwana asifiwe. Tukiangalia juu ya misiba katika Agano la Kale, walikuwa wanaheshimu sana misiba sana. Yaani walikuwa wanaendekeza sana misiba. Ukiangalia Yakobo mwenyewe wakati amekufa walimlilia sijui siku ngapi, sijui siku 70, wanalia tu kwenye msiba. Alafu kuzikwa na watoto wako ilikuwa inaonekana ni heshima, ni mojawapo ya baraka. Usipozikwa wewe ni kama aina fulani ya laana. Kwa hiyo tunaona katika hata Yakobo anasema mtoto wake ndiye atakayefunga macho. Yaani akikata roho yule mtoto kazi yake ilikuwa ni kufunga yale macho. Mwanzo 46:4. Pia ya ukisoma Elisha, Ufalme wa Kwanza 19:20, Wafalme wa Kwanza 19:20, wakati Eliya anamwambia Elisha kwamba anataka amwachie ule upako maradufu. Elisha akasema kwanza nikawaage baba na mama. Sio kwamba Eliya akasema hakuna cha baba na mama hapa. Eliya alimwambia sawa. Akaenda akawaaga, akasema jamani, nimeitiwa upako maradufu, kwa hiyo mambo ya mashamba mashamba haya sitaendelea nayo, na chapa mwendo na Eliya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndugu zako lazima wajue wito ulio nao, pamoja na kwamba umeitwa na Bwana, lakini ni vizuri heshima kwa wazazi iwepo. Bwana asifiwe. Tunaona Yesu habari za wafu, ila ninachompenda Yesu alipoenda kwenye misiba alifufua watu.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi wana wa ufalme, ukiitwa msibani sio uende kuzika, nenda kafufue. Kuna roho za mauti huwa zinaachiliwa. Kuna mama mmoja nilikuwa naongea naye jana, anasema tulienda msibani, wote walioenda kwenye ule msiba wanaumwa sasa, wako hoi, na wengine wanaumwa ugonjwa ule ule ambao alikufa nao marehemu. Kuna namna ambayo misibani mnapokwenda roho za mauti zinafuata. Ndio maana unakuta watu walikuwa wanaenda kuzika wote wamekufa njiani. Sasa wewe wafufue wengine ambao roho za mauti zinawafuatilia. Yesu aliposikia rafiki yake amekufa, akasema hakuna cha kufa hapa, amelala. Lazaro, toka nje. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda misibani tuende kufufua. Bwana asifiwe. Sio na wewe unalia mpaka unakata tamaa, unaondoka na roho za mauti kule. Mauti haina nguvu kwetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapokwenda misibani unakwenda kuwafufua wengine. Wengine unaona wanatembea lakini roho za mauti ziko nyuma yao. Kwa hiyo tunapoenda misibani tuwe namna hiyo. Yesu alipokuwa kwenye mlango wa Naini akamwona mama ni mjane na katoto kake kamekufa, akasema no, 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 it's not fair. Baba amekufa na katoto ndio hako hako nako kama, akasema simamisha msafara hapa, lazima mtoto afufuke. Hii ni msukule wamemchukua huyu mtoto, rudi nenda na mama yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio tumeitiwa wana wa ufalme. Usiache watu wanakufa kufa ovyo huko mtaani. Bwana asifiwe. Wakikuita kwenye msiba, wasema nikafufue nani hapa? Ukicheki kama vile ile ngoma imeondoka kiajabu ajabu, ishtue kidogo. Wewe wewe. Ukiona afufuki achana naye, kwani ni kazi yako kufufua, lakini una test kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu wetu ni mwema. Tujue kazi tuliyoitiwa. Tunaona Yesu yuko msalabani, kuna maagizo alianza kuyatoa. Ukisoma Yohana 19:26 mpaka 27. Yohana 19:26 mpaka 27, mpaka msalabani alikuwa anampa maagizo Yohana. Akamwambia mtazame mama, mimi naondoka, mtazame mama. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajali familia, akajua mimi ninaondoka, mama atateseka, watoto mwatazame mama zenu. Na anasema tangu siku hizo Yohana akamchukua mama yake akaenda naye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wana wa ufalme tunatakiwa pia kuziangalia familia zetu. Anasema pia pale pale msalabani, Luka 23:28, unamsikia Yesu anasema wanawake wakati wanamlilia, akamwambia enyi wanawake wa Yerusalemu, jililieni ninyi na watoto wenu. Bwana asifiwe. Jililieni ninyi na watoto wenu. Kwa hiyo hakikisha unaomba kwa ajili ya watoto wako. Tuombeane kwa ajili ya familia zetu. Unasikia ndugu zetu, ndugu yako ana matatizo fulani kwenye ukoo wetu, labda kuna jambo linaendelea. Wewe Mungu amekutenga, sio kwamba usiangalie tena mambo ya familia. Kuna kitu cha kufanya kwa ajili ya familia zetu. Mungu amekuchagua wewe, ni special, umeokoka ili ukomboe wengine kwenye jamii yako. Bwana asifiwe. Tunamwona Yesu katika Marko 7:10 anasema waheshimu baba yako na mama yako. Kuna watu walikuwa wanaleta kanisani ya kwamba achana na baba na mama, wale usiwasaidie, saidia tu watu wa kanisani. Akasema msikosee, amri ipo, waheshimu baba yako na mama yako, utapata wingi wa siku. Haijalishi wameokoka hawajaokoka, ni walevi cha pombe, mheshimu, mfuatilie, hakikisha yuko vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu aliongea kwa ukali yale maneno akitaka kukuonyesha wewe ni wa tofauti. Bwana asifiwe. Wasikuvute lakini wewe uwavute. Bwana asifiwe. Anasema tukiangalia hata kuna siku alienda kuwamwangalia mama mkwe wa Petro, Mathayo 8:14 Mpaka 47. Mathayo 8:14 mpaka 47. Alikwenda kwa Petro akamkuta mama mkwe yuko hoi. La sivyo angesema ehe, aondoke huyu. Maana si ameleta upanga wa kutenganisha mkwe na mama mkwe. Lakini akaenda akamwombea mama mkwe, akainuka akaanza kuwahudumia pale jikoni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunahusika sana kwenye familia zetu. Unaposikia ndugu yako anaumwa mahali fulani, hakikisha unakuwa na mzigo kwamba, na wengine unakuta unaonyeshwa roho za mauti, unaonyeshwa majeneza. Ni Mungu anakuambia, hey, ndugu yako anataka kuondoka, je, uko tayari kuruhusu? Na muondoko wake ni watu wanamchezea. Sio unaanza kusema jamani, nimeota vibaya, nimeota vibaya. Ingia kwenye maombi. Kuna dada mmoja nikawa namuombea, wanasema huyu tunamshughulikia kwa sababu anazuia kafara zetu. Tunapotaka kutoa kafara, yeye ni kizuizi. Wewe uwe kizuizi cha makafara ya kijinga kwenye ukoo. Haleluya. Usikae tu unasikia misiba, michango, misiba, michango. Fika mahali unasema nagoma sasa, sitaki kusikia taarifa za msiba kwenye ukoo hapa. Wale ambao wameshafikisha time zao ndio waondoke. Sasa unakuta msiba sijui ajali, msiba nini, msiba nini. Kataa. Bwana asifiwe. Ni wana wa ufalme, tumewekwa kwa ajili ya familia zetu. Na sasa tutakwenda kuomba ombi hili. Ukisoma katika Ezekiel 22:30, Mungu anatafuta mtu wa kulijenga boma. Ezekiel 22:30. Simama kwa miguu yako, twende tukajenge maboma. Adui ameharibu maboma yetu. Adui ameharibu vitu kwenye koo zetu, kwenye familia zetu. Kuna maroho yanatesa koo zetu. Tusiseme kwa sababu tumeokoka shauri yao, tunahusika vile vile. Mungu anatafuta mtu atakayesimama. Nasema familia yako nzima inaweza kapona kwa sababu ya wewe uliokoka kwenye hiyo familia. Kwa sababu ya wewe unaweza ukabadilisha mume wako, unaweza ukabadilisha mke wako. Unasema usianze kulaani hao mama mkwe mawifi wanaokuzodoa. Uliletwa kwenye ukoo huo kwa kusudi. Simama kwenye nafasi yako. Una uwezo wa kuomba rehema kwa ajili yao. Wakamgeukia Mungu wale waliokuwa na kusema vibaya, wale waliotaka kukuondoa kwenye hiyo familia watamgeukia Yesu, kwa sababu unayo nguvu katika ufalme wa Mungu. Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Baba wa milele.
Baba wa milele,
Haleluya.
hakuna
Mungu kama
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu. Yes.
Baba wa milele,
Jehova.
hakuna wewe ni Mungu mwenye nguvu Bwana,
Ajili ya kukomboa familia zetu. Twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Wengi wameshikwa, wengi wamekamatwa. Nasema tumepewa mamlaka. Mungu anasema anatafuta mtu atakayesimama kupiga zile roho za mizimu, kupiga ile miungu. Yeye Mungu wetu ni Mungu wa miungu, ametuchagua. Nasema matatizo ya kifamilia yanakuhusu, hizo changamoto unazoziona hawawezi kwa nguvu zao, hawawezi, wanakutegemea wewe. Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, mahali palipobomoka kwenye hiyo ndoa. Mungu anatafuta mtu rikapaka sakata donomokolomo shendereta donomokotenikatata ropokoseketetete repetenikopokoseketete. Wengine wanaenda kwa waganga, wanachukua nyota za wenzao ndani ya familia. Unakuta mtu mmoja tu, yeye ndio tajiri, amekamata nyota za wenzake. Wewe umewekwa kupinga huo mtandao, kuharibu huo mtandao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rika pasa huyo baba mdogo aliyeshika uchumi wa watu kwenye ukoo, nasema apigwe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wafungue ndugu zako. Rika pasa ta. Wengi wamewekwa nyota zao kwenye makaburi, vitovu vyao kwenye migomba. Nguvu za Mungu zipite. Toa, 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 toa. Usijipiganie peke yako. Mungu anataka wewe na nyumba yako, nitawaokoa wewe na nyumba yako. Joshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Repeta roposa, wakomboa watoto waliokamatwa na ulevi, wakomboa watoto repe sende repa onrabosente ezekinikata donomokotenikata. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Nalipua chochote cha adui kilichosimama kwenye familia, nalipua chochote cha adui kinachozuia mafanikio yetu, kinachozuia uchumi. Wote ni maskini, wewe wote hawaendi shule. Nani kasema? Simama kwa ajili ya hilo, simama kwa ajili ya hilo. Achia, usimwache elimu aende zake. Nasema rakatatatatata nokoposata, hiyo roho ya umaskini iliyokamata ukoo, roho ya umaskini iliyokamata ukoo, piga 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 nokote lapakasa. Tumewekwa kwa kusudi, eti watu hawaolewi kwenye ukoo wetu, hawaoi. Nasema piga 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 hizo roho na kapasata. Wana wa ufalme ndio kazi yetu, kumpiga shetani aachie rikapasata, kupiga miungu rikamakasata ropo tene ziza, hizo roho za mizimu zenye ajenda mbovu ndani ya familia zetu, moto pite, moto, moto pite, pitisha moto, pitisha moto, pitisha moto. Nasata zoproposa zemekita zobokete, moto pite, moto pite, choma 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 chochote cha adui kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, moto pite, moto pite, choma choma choma, rekepisa ta rapa setete. Hey hey hey, piga hizo roho za mauti, piga hizo roho za mauti, piga hizo roho za mauti, misiba misiba misiba, washa moto, washa moto, washa moto, rapa tatata neketeniza zopotenikita rapa sando, washa moto, washa moto, piga piga hizo roho za makafara, robo seri zinazotoa makafara, lipua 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 lipua, worobosete, waka moto, waka moto, kila eneo choma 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 choma, rikaposata nezepetenikata ramatanikopokosete zemetenikata, pangua pangua chochote kinachotesa familia, kinachotesa ukoo, nasema piga piga piga, nokoposa, usiwaache hiyo mizimu, usiiache hiyo miungu ya ukoo, piga lipua. Nasema nimeinuliwa kwa kusudi hilo, nimewekwa kwenye hii familia ili niyatengeneze mambo kwa Sababu hii mwana wa Adamu alidhihirishwa. Kwa sababu hii mwana wa Adamu alidhihirishwa. Nimewekwa for purpose, niko hapa kwa kusudi. Rikapasata raposete, ujinga huu usiendelee kwenye familia na nyamazisha. Stop. Nikaposa kata rapatanaza zoplewakatenikata etenemesopotonukoposo riposata ta. Oh, Yesu. Deremesokopokona.
Oh,
Yes, Jesus.
Yesu. Oh,
Hey.
Yesu.
Hallelujah.
Oh,
Jesus.
Yesu.
Oh.
Oh,
Hallelujah. Mungu ni mwaminifu. Endelea kuomba kwa ajili ya familia yako. Endelea kuomba kwa ajili ya kanisa. Mungu ni mwaminifu, ametuweka sio kwa ajili ya kulaumu, lakini ni kwa ajili ya kutatua. Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwenye boma. Wewe unayetaka kuokoka, sema Bwana Yesu, ninakuja kwako, nisamee makosa yangu, ninatubu uovu wangu. Kuanzia leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Umeokoka tayari. Haleluya. Baba Mtakatifu, tazama watoto wako ambao umewaleta nyumbani mwako leo. Asante kwa ajili ya baraka zako, hata wanaotufuatilia kupitia Shalom Fire Online TV. Mungu wabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako iwe pamoja nasi. Asante kwa baraka ya mvua. Asante kwa neema ulizotupa. Tusaidie Bwana, tupe neema ya kutembea katika njia zako. Mungu mwaminifu, tuwezeshe katika kila jambo. Bariki na matoleo ambao watoto wako wanakwenda kuyatoa sasa, katika jina lako Yesu Kristo. Bariki hata ambao tutaendelea kuwahudumia mmoja mmoja. Neema yako iwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa majeshi, sifa na heshima ni zako. Amen. Shangilie Bwana.